Alafu mtu mmoja alitoa kitabu pale eti Muhammad alimsilimisha shetani. Sasa kuna ubaya kama Yesu alimshindwa?
Takbir!
Huyu jamaa vipi huyu? Sasa Yesu kamshindwa, Muhammad kamsilimisha, kuna tatizo gani? Huyu jamaa vipi? Ndio hiyo ndio inaonekana ushupavu wa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka shetani amekubali dini ya Uislamu. Wewe unafanya mchezo.
Takbir! Yesu kashindwa.
Ala
Asoma hiyo Qur'ani eh.
Inasema ni bahati mbaya,
Asili majini. Wanachemka sana eh.
ni bahati mbaya Kwamba Adamu na Hawa Hawakufanikiwa kufanya jitihada ya kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Na kuwa Waislamu.
Ndio. Maliza. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu.
Hey. Hey. Akawa Kumbe shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Shetani ni wa dini gani?
Waislamu.
Sasa nichukulie ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili. Unajua hawa watu wanaenda kusujudu kwa msikiti na shetani amesilimu na majini wamesilimu. Sasa wakati wameinama wanasujudu, shetani naye anawapuliza. Ngoja usikie. Lakini sio kila mtu anayepulizwa na shetani kwa kusujudu. Ni wale wanaosujudu kwa msikiti ndio wanapulizwa na shetani. Usikuja sema Yesu anasujudu, kwa hivyo anapulizwa. Soma hiyo ukurasa wa 42, kitabu cha kwanza na cha pili.
Na mbili.
Hey,
Anamjia mmoja wenu shetani
anamuujia mmoja wenu shetani katika sala, hey, Wapi?
katika sala, basi anapuliza. Anapuliza Katika matako yake.
Wapi? Hey, ati anapuliza wapi?
Katika matako yake.
Hiyo ni kitabu chetu ama cha Waislamu?
Cha Waislamu.
Kumbe shetani kwa msikiti anapuliza nani?
Waislamu.
Kuna Wakristo wako tayari kupulizwa?
Hakuna.
Mko tayari kupulizwa?
Hakuna.
Mko tayari kupulizwa?
La.
Ukienda kwa msikiti unapulizwa, unadhani umeshuta, kumbe shetani. Mbona hamcheki saa hii? Alafu akasoma 18:18 Nyakati wa Pili. Pale katika Nyakati wa Pili inasema
Alafu mtu mmoja alitoa kitabu pale eti Muhammad alimsilimisha shetani. Sasa kuna ubaya kama Yesu alimshindwa?
Takbir!
Huyu jamaa vipi huyu? Sasa Yesu kamshindwa, Muhammad kamsilimisha, kuna tatizo gani? Huyu jamaa vipi? Ndio hiyo ndio inaonekana ushupavu wa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka shetani amekubali dini ya Uislamu. Wewe unafanya mchezo.
Takbir! Yesu kashindwa.
Ala.